Ya, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Bella TV. Tuko hapa bwana kuendelea kukupa taarifa kabambe kabisa za kimichezo kutokea hapa hapa nchini kwetu Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Bwana, inakusii usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kucomment, kuwa mtu wa kwanza kabisa kwenda kupata update zote za kimichezo kutokea hapa hapa kwetu nchini Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Bwana, Simba Sports Club wamefanikiwa kutamatisha mchezo wao ambao ulikuwa unachezwa katika ule uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa bwana, kumekuwa kuna gumzo nyingi sana juu ya goli ambalo limefanikiwa kufungwa na Simba Sports Club, hasa goli lile la kuongoza ambalo limefungwa takriban katika zile dakika za nyongeza kabisa, dakika za jioni kabisa. Tuko hapa kulichambua hilo goli. Je, ni goli kweli au sio goli? Kwa sababu hii ndio gumzo ambayo inaendelea kutokea. Je, huyu refa ndio ambaye anapaswa kulaumiwa au la? Dondosha komenti yako na tutasoma hapa hapa Bella TV. Bwana, nataka nisome kwanza takwimu ya mchezo ambavyo umefanikiwa mchezo kutamatika ukiwa umekuwaje. Bwana, dakika zewei ambavyo wameweza kumiliki mchezo, klabu ya Simba imefanikiwa kumiliki mchezo kwa takriban kwa asilimia 75, huku wapinzani wao wakimiliki mchezo kwa takriban asilimia 24, huku mashuti ambayo yamefanikiwa kulenga lango kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club ni mashuti 17, ni mashuti 10 na I mean kwamba mashuti ambayo yamefanikiwa kulenga goli kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club ni mashuti 6 tu, huku wapinzani wao bwana yamefanikiwa kulenga lango ni mashuti 2 tu, huku jumla ya mashuti yote bwana ya vilabu vyote viwili bwana ya Simba Sports Club, jumla ya mashuti ambayo yamefanikiwa kuyacheza leo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ni mashuti 17, huku wapinzani wao wakiwa na mashuti 5 tu mpaka mchezo umefanikiwa kutamatika. Huku kona kiki bwana kwa wapinzani wa klabu ya Simba Sports Club hakuna kitu, huku Simba Sports Club bwana amefanikiwa kuwa na kona 11, takriban ya kona 11 kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club. Huku offside bwana ni 2-3. Huku Simba Sports Club ana offside 3 na huyu mpinzani wake ana offside 2, huku faulo zikiwa zimechezwa faulo 14 kwa upande wa Simba Sports Club na upande wa wapinzani wao ni 15. Bwana, yellow card ni 2, timu zote zimefanikiwa kupata yellow card 2, hizi kadi za njano, na red card hakuna hata moja. Je, hili goli bwana ambalo limeweza kufungwa dakika za jioni kabisa, unaweza ukasema nini bwana, ni goli au si goli? Kwa sababu kumekuwa kuna gumzo sana. Gumzo hili bwana linahusisha referee ameibeba klabu ya Simba Sports Club. Hayo si maneno yangu, bali ni maneno ya mashabiki. Wewe unaweza ukasema nini? Dondosha komenti yako hapa hapa Bella TV nasi tutaisoma. Usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kucomment ili kuendelea kuwa mtu wa kwanza na mtu wa kipekee kabisa kupata update zote za kimichezo kutokea hapa hapa kwetu Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Asante sana bwana na karibu tena.